Ndio maana wanaenda kumuenzi.
Mheshimiwa, kabla hujasonga mbele, natamani tu utusaidie sisi Watanzania kuelewa what is the link between sisi na Nigeria kiasi kwamba jeshi litoke Nigeria wakati katika nchi za Kiafrika ya kwanza kupata uhuru was Ghana. Na je, ni kweli hapa Tanzania tuliwahi kuwa na Chief Justice kutoka Nigeria? Thank you, sir.
Asante. Why Nigeria? Kwa nini Nigeria ilete jeshi? Kumbuka this is 1964 na 1964 Kenya imepata uhuru the year before mwaka 63 na yenyewe ilikabiliwa na maasi hayo hayo yaliyotukabili sisi. Kwa hiyo hawakuwa na jeshi la kuja kutusaidia. Uganda ilikuwa imepata uhuru 62, 64 hiyo hiyo wao wamekabiliwa na maasi ya jeshi, hawakuwa kwenye position ya kutusaidia. Wengine wote Congo DRC ilikuwa vitani, civil war. Rwanda na Burundi mnafahamu. Msumbiji ilikuwa chini ya Wareno. Zambia na Nyasaland zilikuwa bado za Waingereza. Tulikuwa katika eneo la Afrika ambalo lilikuwa largely bado chini ya nini ya ukoloni. Wale ambao walikuwa wamepatapata uhuru walikuwa nani wana matatizo kama Kenya na Uganda, matatizo yale yale tuliyokuwa nayo ya maasi ya jeshi. Namna njia nchi iliyokuwa na uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo kumbuka kwamba Mwalimu anashambuliwa na Nkrumah, kwa majeshi ya Ghana hayawezi yakaja hapa. Mwalimu hapatani na Nkrumah. Nkrumah anasema kwamba huyu ni kibaraka tu wa mabeberu, hawezi akaleta nani majeshi yake. Kwa nchi ambayo ingeweza kuleta majeshi katika mazingira hayo, Nigeria ambayo haikuwa na nini ilikuwa moderate, na Nigeria ni wanazungumza Kiingereza kama sisi, tulikuwa bado tuna Kiingereza kizuri kizuri, sio cha sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa ni nchi ya nini ya wenzetu. Ndio maana ikawa hivyo. Nigeria haijawahi kutupatia sisi jaji mkuu, isipokuwa katika vipindi mbalimbali wanasheria wa nchi zilizokuwa chini ya Waingereza wamewahi kutumika kama majaji au wanasheria mawakili katika mahakama zetu. Nigeria naye mkumbuka na watu wanaosoma sheria watamjua kwa sababu yupo kwenye law reports, ni Jaji Onyiuke. Jaji Onyiuke alikuwa Nigeria, yupo sana kwenye law reports za miaka ya 70. Lakini tuliwahi kuwa na jaji kutoka Sudan, jaji Elkindi. Tumewahi kuwa na jaji mkuu wetu ambaye hakuwa Mtanzania wa baada ya uhuru alikuwa Philip Telford Georges aliyekuwa mtu wa Barbados, wa kule Caribbean. Tumewahi, mnafahamu, tumekuwa na majaji wa Nigeria Zanzibar au wajuzijuzi wakati wa nini, nafikiri wakati wa Salmin Amour. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na mwanasheria mkuu Zanzibar akiitwa Bashir Ebaswa kwa Uswanzi, aliyetengeneza hoja za Aboud Jumbe za kuhoji muungano mwaka 83. Alikuwa raia wa Ghana. Sasa Jumbe alipong'olewa madarakani na Mwalimu Nyerere, Bashir Ebaswa kwa Uswanzi akapakiwa kwenye ndege ya kesho yake asubuhi akakimbizwa nchini. Kwa hiyo tumekuwa na wanasheria kutoka hizo nchi zenye mfumo wa kisheria wa Kiingereza. Chief Justice kutoka Afrika asiyekuwa Mtanzania hapana.
Hello?
Yeah, Lissu tunakusikia.
Asante mheshimiwa, endelea. Ulikuwa unaturudisha kwa mwalimu, unaendelea kwa habari ya kumuelewa Mwalimu. Umetufikisha 1967 wakati wa Azimio la Arusha.
Kwa hiyo
Tunaomba tuendelee.
sasa nachotaka kusema katika kusum up ni nini? Kwanza nimesema kwamba it's not about a balance sheet, sio ledger ya wahasibu mazuri na mabaya, ni the man and his times, Mwalimu na nyakati zake na choices alizokuwa nazo. Tunaweza tukamcriticize, tukamlaumu primarily kwa kuangalia nyakati zake. Hiki kipindi cha uchumi dola kwa mfano, hizo Arusha, hizo nationalizations, watu wengi hawafahamu, watu wanaofikiria ujamaa ujamaa ujamaa, watu wengi hawafahamu kwamba sheria yetu kuu ya ujamaa sio Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ilikuwa ni siasa, itikadi, lakini sheria yetu kuu ya ujamaa, Public Corporations Act, sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 69 iliyotengeneza utaratibu mzima wa kisheria na kitaasisi wa huu uchumi wa kijamaa, is almost a copy and paste ya Public Corporations Act 1947 ya Uingereza. Ni copy and paste ya sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 47 ya Uingereza. Hiyo ya Uingereza ilitungwa na serikali ya kwanza ya chama cha Leba ya Clement Attlee, ndio iliyo nationalize British Gas, ika nationalize British Steel, ika nationalize British Airways, ika nationalize kila the commanding heights of the British economy ilikuwa nationalized na Clement Attlee kwa kutumia hiyo sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 47. Nyerere hiyo sheria yetu ya mwaka 69 imetungwa miaka 22 baadaye, ni copy and paste ya nini? Ya hiyo sheria ya Uingereza, na ndio iliyotumika kujenga huo tuliokuwa tunaambiwa ni uchumi wa kijamaa. Hii inathibitisha nini? Inathibitisha kwamba kile nilichokisema kwamba the dominant economic thinking ya wakati huo haikuwa free market capitalism ya sasa, ilikuwa ni state control of the commanding heights of the economy ya John Maynard Keynes. Ilikuwa ni Keynesianism. Mnanifahamu? Sasa ndio ikatutengenezea nini? Mwalimu of course akaipa jina la ujamaa na nini. Ukiwa na duka unaambiwa wewe ni bepari, eh? Yakapigwa marufuku kipindi fulani, nchi watu wakakosa huduma kabisa, eh? Kwa sababu ya serikali kumiliki kila kitu na kutokuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa za kutosheleza. Ilikuwa magendo everywhere. Magendo ya Tanzania ni product ya uchumi wa kushikiliwa na dola ambayo haina uwezo wa kukidhi mahitaji ya wananchi wake, eh? Ikatengeneza rushwa sana. Haya marushwa ya of course yamekuja kushamiri sana, Mwalimu ameondoka, lakini ukweli ni kwamba wivi katika mashirika ya umma sio dhambi ya Ali Hassan Mwinyi au ya Mkapa, ilianzia wakati wa Nyerere kwenye RTC. We dada nani, we dada Rose unafahamu haya mambo, hauna kosea.
Uko sahihi mheshimiwa.
Dili za nani za kuficha sukari na mafuta na hizi mambo ya kwenye RTC za Mwalimu Nyerere.
Na mashirika mengine, mashirika ya umma yaliyokuwa yanashughulikia nani vitu vingine. The point is hizo nyakati ndio zilizotengeneza nini mambo ya aina hiyo. Nyerere anajulikana, yes,
Samahani mheshimiwa, samahani mheshimiwa, lakini je, huoni kama angalau wakati ule wizi wa mashirika ya umma ulikuwa kwenye consumer goods, wakati kipindi kinachoendelea baada yake tunaiona kwenye miradi ya kimikakati kabisa? Tulikuwa tunasema wakati ule major means of production ziko kwa wananchi. Huoni hapo kuna tofauti?
Zilikuwa kwa serikali, hazikuwa kwa wananchi, hazikuwa kwako wewe na mimi. Mameneja wa yale mashirika walikuwa wateule wa nini, wa rais. Yalikuwa ni mashirika ya serikali, yanaitwa mashirika ya umma, lakini yalikuwa ni mashirika ya serikali, yaliendeshwa na serikali. Unanifahamu? Of course katika uchumi dola, hizo opportunities za watu binafsi kujitajirisha zilikuwa ndogo, kwa sababu utapiga magendo na nani? Haya madili makubwa makubwa haya ungeyapiga na nani? Kwa sababu kama ni ujenzi, kumbuka kulikuwa na shirika la ujenzi la taifa likiitwa NECO, au nakosea? National Construction Company. Nakosea nani Darozi?
Sahihi mheshimiwa, uko sawa mheshimiwa, uko sawa mhenga.
Kwa hiyo utapiga dili hizi za sasa hivi utapiga na nani eh? Ukienda kwenye nani, kwenye mbolea, supplier wa mbolea ni nani? Ni shirika la nini la mbolea la taifa. Viwanda vya mbolea ni mali ya serikali. Wakiuza mzigo wa mbolea wanauza RTC, mali ya serikali. Kwa hiyo magendo yalikuwa kwenye distribution zaidi, hayakuwa kwenye nini, kwenye uchumi binafsi umefungua milango kwa ufisadi mkubwa zaidi. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu umefungua opportunities kwa watu binafsi kutengeneza makampuni na kufanya biashara na serikali ya aina ambayo haikuwa inawezekana kabisa katika miaka ile. Hiyo ni nini? Ni kweli. Sio kwamba hakukuwa na rushwa, ilikuwepo, isipokuwa ilikuwa ni rushwa ya kwenye nini, more kwenye distribution side. Opportunities za grand corruption ya aina ya hii haikuwepo sana, na hiyo ni sio kwetu tu, ni katika karibu nchi zote zilizokuwa zina uchumi dola. Hata Kenya tunafikiria kwamba Kenya walikuwa ni mabepari watupu tu. Kenya ilikuwa na massive massive state sector huge. Hata Uganda, iwe Uganda ya Obote au ya Idi Amin, ilikuwa na huge state sector. Sasa kukiwa na huge state sector, mahali ambapo private sector inakuwa stultified, inazuiliwa kukua sawasawa, opportunities za corruption on a grand scale zinakuwa minimal, kwa sababu sehemu kubwa ya uchumi ni inashikiliwa na nini, na serikali. Lakini haina maana kwamba hawa wanaoshikilia huo uchumi hawali rushwa pale wanapo nini. Walikuwa wanakula rushwa, kulikuwa na magendo ya RTC kibao. Nani ikitoka sukari by saa 4 mnaambiwa sukari imeisha, ila jioni ukitaka sukari utapata, ila hutaipata kwa bei halali, utaipata kwa njia zingine. Kwa kulikuwa na corruption, kulikuwa na corruption. Nakumbuka habari ya nani, waziri wa mawasiliano yule alikuwa anaitwa nani, Mwingira, wale walionunua ndege ya ATC iliyoruka kutoka wapi, ilipofika tu hapa imekufa.
Yes, ni Mwingira mheshimiwa.
Augustine Mwingira, sio? Pamoja na Mustafa Nyang'anyi kama sikosei. Ile dili ya ndege ya Air Tanzania na yule mtu Mpalestina anaitwa George Halak, wamenunua ndege kuukuu, imeruka, iliruka tu wakati inakuja, ilipofika hapa ilikuwa inakaaga nani uwanja wa ndege pale nani, kwa kulikuwa na corruption, kulikuwa na corruption. It wasn't on a grand scale kwa sababu hizo ambazo nimezisema za uchumi kuwa uchumi dola, but the point ni, muhimu ni kwamba katika haya ambayo tunasumbuka nayo leo yana genesis yake kwa baba wa taifa, yana genesis yake kwa baba wa taifa. Hii ya kuonea watu, ya kuumiza umiza watu, ina genesis yake kwa baba wa taifa, na haikuwa kwa Wazanzibari tu, by the way. Mara baada ya uhuru, wakati wa kupigania uhuru, TANU ilikuwa na chombo kinaitwa Baraza la Wazee wa TANU, au sio? Darozi, na kusikiliza wewe ndio mkubwa huu.
Ndio mheshimiwa, nilikuwepo na mimi na check facts, kila unavyosema na check facts. Ni kweli lilikuwepo baraza la viongozi watano na hata kwenye mabaraza ya miji. Ndio maana tunaona mambo mengi yanayofanya statement yanatokana na wazee wa Dar es Salaam ama wazee wa wapi watano. Ni kweli mheshimiwa.
Hakukuwa na TAPA, eh? TAPA imekuja kuchukua nafasi ya baraza la wazee. Lile baraza la wazee lilikuwa baraza la wazee wa TANU ambao ndio wengi wao walimkaribisha Mwalimu kwenye chama chao TAA miaka ya 50, kina Sheikh Takadir na wazee wengine wa pwani, wengi walikuwa ni wazee wa pwani. Baraza la wazee wa TANU walikuwa wanahoji sana mambo ya Mwalimu Nyerere, na matokeo yake mapema kabisa, in fact wahanga wa kwanza wa sheria ya kuweka watu kizuizini ya mwaka 62 ilikuja sambamba na katiba ya jamhuri. Wahanga wa kwanza wa preventive detention walikuwa kina Sheikh Takadir na baadhi ya wazee hao wazee watano wekwa kizuizini. Baraza la nini la wazee watano likavunjiliwa mbali, likaanzishwa baadaye, ikaanzishwa TAPA ambayo ilikuwa sawa na nini na UWT baadaye na nani, vunja kabisa, kwa sababu walikuwa na mhoji Mwalimu Nyerere. Kuna mtu anaitwa hivi Nyerere, tunamjua sana Nyerere, alianzisha TANU na nini na nini na nini. Nani alikuwa makamu wake? Au hakuwa na makamu? Wedarozi
Najaribu kurudi kwenye historia. Kawawa, Rashid Mfaume Kawawa.
wapi? Nani alikuwa anamjua Kawawa?
Jamani wa Tanzania, hapa swali hilo Q&A, tunaomba majibu.
Nani alikuwa anamjua Kawawa mwaka 54?
Kina kaka Panyaru, kina kaka Panyaru, tupe jibu, nani alikuwa makamu wa
Abdul Wahid Sykes. Abdul Wahid Sykes, unanifahamu?
Tunakusikia mheshimiwa.
Abdul Wahid Sykes ndio alikuwa makamu wa rais wa tano wa kwanza. Nani anayejua habari zake? Kama hawazijui, why? Tafuteni kitabu cha Mohamed Said. Mohamed Said ni mwandishi mzuri sana. Kitabu chake The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, aliuliza maswali Nyerere alikuwa bado hakujibu hata moja mpaka amekufa.
Kwa sababu Abdulwahid Sykes anaelezea hiyo the other side ya Nyerere ambayo haizungumzwi kabisa, ya Nyerere alivyokuwa hapendi kabisa watu wenye msimamo huru. Kwa wale waliomkaribisha miaka ya 50 ile ya mwanzo mwanzo, kina Sheikh Takadiri na wengine wengine, kina Abdulwahid Sykes wekwa pembeni, wakapromotiwa watu ambao walikuwa loyalists kama kina Kambo, nani Kawawa, ambaye Kawawa hata kwenye tunaambiwa alikuwa kwenye trade union movement, hakuwa kwenye first rank ya trade union movement ya Tanganyika, hakuwa kwenye level moja na kina Christopher Kasanga Tumbo au kina Victor Mkelo au kina Michael Kamaliza. Kawawa hakuwepo kabisa kwenye first rank ya nini ya Tanganyika Trade Unionist, hakuwepo kabisa eh? Hakuwepo kabisa kwenye first rank ya nationalist leaders walio nini waliotupelekea tukapata uhuru. The rank, chini ya Nyerere kwenye rank ya za immediately after independence, Abdullah nani Oscar Salathiel Kambona. Na ndio maana kwenye cabinet ya kwanza ya Nyerere, Nyerere waziri mkuu na baadaye rais mwaka mmoja baadaye, mtu pekee aliyekuwa na wizara mbili substantive alikuwa Oscar Salathiel Kambona, waziri wa mambo ya nchi za nje, at the same time defense minister. Kawawa sijui alikuwa kwenye local government, sijui kaangalie eh?
Mheshimiwa, unaweza pia kidogo kama sehemu ya hiyo historia ukatuambia kidogo kwa habari ya Kambona katika context hiyo unayoizungumzia, kama ilikuwa katika level ya kuwa hata na breakthrough ya kuwa na wizara mbili na mengineyo, kwa sababu hatujawahi kusikia habari zake kabisa sisi, zaidi ya kumuimba JKT kwamba katiririka akakimbia nchi.
Naam.
Asante.
Yeah, alituhumiwa kwamba ameiba mamilioni akakimbia nayo eh? Akauliza, mimi niibe mamilioni, mimi nilikuwa governor wa benki kuu eh? Kambona alikuwa late entrant kwenye nationalist struggle za Tanganyika miaka ya mwisho ya 50. Aliingizwa kwenye TANU na Nyerere. Historia yake imeelezwa mahali kwenye kitabu. Hata nafikiri kina Shivji wameelezea kwa kiasi. Lakini Kambona aliingia late, lakini alikuwa organizer maarufu sana. Alikuwa very strong organizer wa TANU. Na ndio maana at independence Kambona ndiye alikuwa executive secretary wa kwanza, katibu mtendaji wa kwanza. Leo katibu mkuu. Leo angekuwa katibu mkuu, wakati ule anaitwa executive secretary wa kwanza wa TANU, Oscar Salathiel Kambona. Alikuwa rafiki wa Nyerere na wa karibu. Ndio maana wakati Kambona anaoa Uingereza, Mwalimu alienda kuwa best man wake London. Katibu mtendaji wa TANU kwenye baraza la mawaziri la kwanza, waziri wa kwanza wa ulinzi na waziri wa mambo ya nchi za nje. Kwenye maasi ya jeshi ya mwaka 64, wakati Nyerere na Kawawa wamejificha Mji Mwema kule Kigamboni, mtu aliye negotiate na hao waasi Lugalo, ikiitwa Colito Barracks miaka hiyo, alikuwa Oscar Salathiel Kambona, saidiwa na Bibi Titi Mohamed, adui mwingine wa Nyerere, mpigania uhuru mwanzoni. Alivyoanza kuhoji baada ya uhuru akawa adui wa Nyerere na baadaye akashtakiwa kwa uhaini.
Bibi Titi Mohamed. Si kuna mtaa Dar es Salaam unaitwa Bibi Titi Mohamed?
Ndio mheshimiwa, na ndio walioorganize kumficha Mwalimu wakati wanamtorosha wakati wa mapinduzi.
Sasa waulizeni CCM kwa nini Nyerere leo mmempa mtaa, aliyempa mtaa ni Mwinyi by the way. Kwa nini Nyerere alimgeuka Bibi Titi Mohamed na kumshtaki kumsumbua mama wa watu, kesi ya uhaini wa uongo, majungu tu, eh? Uonevu tu. Haya makesi ya ugaidi ya kina ya Chifu Hangaya na mwenyekiti Mbowe ni makesi, genesis yake ni Mwalimu Nyerere na makesi yake dhidi ya kina nani, ya ndugu zake Kambona, kina Bibi Titi Mohamed, kina Otini Kambona, kina John Lifa Chipaka, wale kina Chipaka wale, eh? But anyway, swala ni kwamba kwa hiyo Oscar Kambona kwa baada ya kusaidia kuzima jeshi, maasi ya jeshi, Kambona alikuwa very powerful. Na kumbuka nimesema yeye ni mmojawapo wa mababa wa muungano. He was instrumental katika kupindua serikali ya Zanzibar. Mkitaka kuthibitisha, msomeni Harith Ghassany, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Na alikuwa instrumental katika kutengenezwa, kuzaliwa kwa muungano. Ndio maana yuko kwenye picha ile. Kawawa hayupo, Kawawa hayupo, na hawa wengine ambao tunawaenzi miaka hii hawapo kwenye hiyo picha ya uumbaji wa nchi. Nani Kambona yupo. Sasa out of hicho kipindi cha mapinduzi cha maasi ya jeshi, watu mnawaita wanaitwa chawa siku hizi sijui, wakaanza kupitisha umbea, majungu. Mwalimu huyu Kambona huyu anasikilizwa sana na jeshi, anasikilizwa sana na jeshi kwa sababu wanajeshi waliofanya maasi, yeye alienda kunegotiate nao, anasikilizwa na jeshi, ni hatari kwako. Yalianzia hapo. Haya maneno nayapata kwa wazee wa miaka hiyo nilio zungumza nao siku za nyuma. Kwa hiyo ilianzia hapo na Kambona akaanza kuwa sidelined. It had nothing to do with Azimio la Arusha. It had nothing to do with Azimio la Arusha. It had everything to do with hiyo fear kwamba huyu mtu anakuwa too powerful, anamuoutshine rais. Ikabidi atengenezewe zengwe na eventually akakimbizwa nchi. Katika wale wabunge aliofukuzwa nao bungeni mwaka 69, kuna mmoja wao ambaye nilizungumza naye, sitamtaja jina kwa sababu bado yupo. Nilizungumza naye kaambia, sasa wewe mzee, mligombana nini na Nyerere mpaka mkafukuzwa wanachama watano na ubunge? Akasema yule mzee bado yupo, Mungu amuongezee maisha. Akasema, bwana, sisi tulikuwa tunahofiwa kuwa marafiki wa Kambona. Kilichotufukuzisha sisi TANU ni majungu kwamba tulikuwa marafiki wa Kambona, na sio wao tu, huko kwenye civil service, huko kwenye utumishi wa umma huko watu walivurumishwa wengi sana, waliokuwa hasa hasa wizara ya mambo ya nje, waliokuwa mabalozi, walikuwa senior officers katika Ministry of Foreign Affairs, walivurumishwa wengi sana. Kuna mzee wangu mmoja aliniambia, Yeye alipewa jukumu la kwenda kufanya hiyo purge, kwenda kusafisha hizo balozi zetu nchi za nje. Alienda Ethiopia na baadaye Uingereza kwenda kuwang'oa watu waliokuwa wanasadikiwa kuwa ni sympathizers wa Oscar Kambona. Kwa kulikuwa na purge kubwa sana. Kakimbizwa Uingereza, tumemwimba nyimbo miaka na miaka na miaka, wakati wala hatufahamu kiini cha ugomvi wake na bestman wake. Tumejazwa chuki tu, mpigwa propaganda za uongo, kuchukia mtu ambaye wala hatukuwa tuna nini tunamfahamu. Tuendelee.
Mheshimiwa, sawa, naomba sasa katika umetutembeza, tumeshafika 67, tumeshafika tumepita, tumekuja 70 na ngapi na kadhalika. Najaribu kufikiri katika kote kwa tunaona mizizi iliyoshikika ambayo sioni kama tunaweza tukamzungumzia Mwalimu beyond historia kama ni mtu ambaye labda ni advocate wa democracy, governance wala rule of law.
He never was. He never was. He never was.
Na kumwangalia, so who is he?
Nataka nasema hivi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwalimu Nyerere alikuwa na mema mengi katika kitu ambacho tukisema ni cha kwake tutakuwa tunamuongopea, ni kusema Mwalimu Nyerere alikuwa mpenzi wa demokrasia. He never was. Tukisema kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anajali haki za binadamu tunamuongopea. He never was. And he never was in word and in deed. Hakuwa mpenzi wa demokrasia wala haki za binadamu kwa maneno na kwa matendo. Katika nchi zilizotawaliwa na Waingereza zote, wakati wa kupata uhuru zilitengenezewa katiba zilizokuwa negotiated Lancaster House Uingereza. Zote katika katiba zao kulikuwa na Bill of Rights. Nchi pekee iliyokuwa chini ya Waingereza ambayo uhuru wake haukupatikana Lancaster House, haikuwa na Bill of Rights kwenye katiba yake ni Tanganyika. Majadiliano ya uhuru wa Tanganyika yalifanyika Dar es Salaam 1960 kati ya Ian MacLeod alikuwa waziri wa makoloni wa Uingereza na Julius Kambarage Nyerere na TANU. Ulikuwa ni mkutano wa siku moja tu, na kwenye huo mkutano wa siku moja walikubaliana katiba itakuwaje, na katika mambo ambayo Nyerere aliyakataa categorically ni kuweka Bill of Rights kwenye katiba, na hoja yake ilikuwa tunataka serikali iwe na nguvu ili ilete maendeleo. Ukiweka Bill of Rights itaizuia serikali kuwaletea watu maendeleo. Sijui Mwalimu alikuwa he had a way of nini? He believed kwamba haki za binadamu haziendani na maendeleo. Walikataa mwaka 60. Matokeo yake katiba yetu ya uhuru ya mwaka 61 haikuwa na Bill of Rights. Tukaingia kwenye uhuru bila Bill of Rights. Mwaka 62 wakati tunaenda kwenye katiba ya jamhuri hii ya kutengeneza rais mfalme, wabunge watano walidai Bill of Rights. Nyerere akakataa. We should not put ourselves in constitutional straitjackets even of our own making. Tusijivalishe makoti ya chuma hata kama ni ya kuyashona sisi wenyewe. Tusijifunge na Bill of Rights. Mwaka 64 akaunda tume ya Kawawa ya kutupeleka kwenye chama kimoja, kupiga marufuku mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi, tume ya Kawawa. Likaja swala la Bill of Rights kwenye mjadala wa nchi kugeuzwa kuwa ya chama kimoja, Mwalimu Nyerere akakataa. Ikaja mwaka 77 katiba ya Jamhuri ya Muungano hii tulionayo, Mwalimu akakataa. Mwaka 83, 84 kwenye ule mjadala mkubwa uliopelekea kumng'oa Aboud Jumbe, kelele ikawa kubwa sana. By then tuna zaidi ya miaka 20 ya serikali kuonea watu kwa jina la maendeleo, na maendeleo yenyewe hayaonekani. Ndio Mwalimu Nyerere akakubali kuwe na Bill of Rights kwenye katiba, lakini wakaweka kipengele kwamba Bill of Rights haitaanza kutumika mpaka baada ya miaka 3 ili Mwalimu aondoke madarakani bila mambo yake kuhojiwa mahakamani. Ndio maana hati ya haki za binadamu ya kwetu imeanza kutumika mwaka 88, sio mwaka 84. Ilitungwa mwaka 84. Kwa mpeni sifa zote, sio sifa ya haki za binadamu. He never had wakati wote wa utawala wake. Sio sifa ya demokrasia. Ndiye aliyevunja mfumo wa vyama vingi vya siasa, ndiye aliyeleta sheria ya kuweka watu kizuizini bila kuwashtaki. Haikuwepo hata na wakoloni wa Kiingereza, na Waingereza walitunga mfumo wa kisheria ulikuwa kandamizaji sana, lakini hata wao hawakuwa na preventive detention. Alileta Nyerere. Ndiye aliyevunja vyama huru vya wafanyakazi, ndiye aliyevunja vyama huru vya wakulima, ndiye aliyeua private sector iliyokuwa inaanza kujitokeza with Azimio la Arusha, ndiye aliyeua local government 1972 with Madaraka Mikoani, ndiye aliyeua vyama huru vya wanafunzi. Mkisoma kile kitabu cha The State and the Working People cha Shivji, mtakuta kuna chapter pale ya The State and Student Struggles in Tanzania, kina marehemu Mvungi na Chris Peter, nafikiri kuna chapter pale. Ndiye aliyetengeneza hii dola ambayo sisi tuliokulia miaka ile, ukitaka kusoma, yani radio ni moja, Radio Tanzania Dar es Salaam ya serikali. Ukitaka kusoma gazeti kama hujui Kiingereza utasoma Uhuru kama linafika. Maana yake mimi nilikuwa nasoma Ilboru miaka hiyo, magazeti yanakuja siku ya tatu ndio mnasoma magazeti ya nini ya juzi. Ndiye aliyevunja mfumo wa elimu uliokuwepo. Mfumo wetu wa elimu wa miaka ya mwanzo ya uhuru ulikuwa ni wa aina moja na mfumo wa elimu wa Kenya na Uganda. Standards were much higher. Dada Rose, nakosea?
Uko sawa mheshimiwa, mpaka tukatoa jaji aliyekuwa jaji mkuu.
Hello?
Nasema uko sawa mpaka tukatoa aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya ambaye aliplay pivotal role kwenye kuja na hii sasa hivi katiba iliyowasaidia hata kuvuka.
Tulikuwa tunafanya, wanafunzi wetu walikuwa wanafanya mtihani wa, ukizungumza na wazee waliosoma nani, wazee walikuwa wanafanya mtihani wa Cambridge. Unafanywa mtihani wa aina moja Afrika Mashariki na ya Kati na Afrika Magharibi. Ukifaulu mtihani wa Cambridge unaenda Makerere, wewe sio mchezo. Kavunja mfumo wa elimu ule, akatuletea Juma na Rosa. Unafahamu hiyo nani? Tukaletewa mambo ya ajabu. Ndio maana leo tunapeleka watoto Kenya kwenda kusoma au Uganda au Malawi, nchi ambazo we were at par. Kwa hiyo nimesema tu kumwenzi maana yake ni kumpa utukufu Asiokuwa nao, ambao hakuwahi kuwa nao, tumwelewe. Alifanya mambo mengine mengi mazuri, tulisoma bure. Nilikuwa na tuna enzi zangu unapakiwa na serikali kuanzia Mahambe kwetu mpaka Ilboru, na ukitoka Ilboru mpaka kijijini, eh?
Bulga unakula mheshimiwa, na bulga unakula shuleni.
Miaka ya nani ilikuwa miaka ya njaa sana, miaka ya 83 na 4 pale, ilikuwa miaka ya shida sana, mambo yalishaanza kuharibika. Kwa hiyo chakula cha shule nachokifahamu mie ni ule ugali tulikuwa tunaita Ilboru bondo, na uji usiokuwa na sukari tunaita sumu, na maharage yenye wadudu inabidi upembue wadudu hivi kwanza ndio ule. Kwa mambo yalishaharibika. Mimi sikula raha, hakukuwa na raha shuleni miaka hii, ila tulikuwa tunasafirishwa bure. Baadaye ada ililetwa, lakini ilikuwa kidogo. Standards were still a bit high. Sasa hivi kila kitu kimeharibika, lakini you could see hata sisi ambao we didn't know much then, when nikifikiria sasa hivi I can tell kwamba hata wakati ule mambo yalikuwa yalishaanza kwenda shaghalabala.
Asante sana mheshimiwa. Kama hautajali mheshimiwa, tumeongea kitambo, ni waruhusu na wenzangu nao waweze kusema na wewe kama itakupendeza, lakini bado tuna muda na wewe. Ndugu zangu huko chini, tujiandae. Kaka Yohana, nimekuomba
Dada Rozi, dada Rozi, dada Rozi,
unipande hapa juu. Jamani, tuna maswali yetu ni ya kumfahamu
dada Rozi,
TUNATAKIWA KUMUENZI BABA WA TAIFA au kumwelewa? Mheshimiwa ametuambia tumuelewe.
Dada Rozi, samahani, nilikuwa nataka nikumbushie tu moderator wenzangu tuangalie sana muda, replays on isije ikaenda off.
Halo, si kama nasikika?
Ni muhimu sana replays kuzisave hizi, tuziangalieni jamani kwa umakini zisije kupotea. Hii replay ni muhimu sana. Ni hilo tu nilikuwa nataka kusema. Asante dada Rozi.
Asante kaka yangu. Naenda kwenye maswali na kwa mheshimiwa. Naomba tukumbuke tunamuaddress mheshimiwa maswali hapa, anaongea kama scholar, anaongea kama many things. We belong to multiple membership, lakini tuangalie maswali yanayohusu hiyo topic. Mwalimu mheshimiwa amemaliza kutuambia kwamba tumuelewe tu, hakuna kumwenzi mtu, ni kumtukuza na kadhalika. Tuwe huru, tujifunze historia yetu kwa ajili ya kuandika, hata kama ni kwenye mawazo na mioyo yetu, historia halali ya Tanzania. Naomba wenzangu mnisaidie, tunaenda kwenye moderation. Kaka Udadisi, ulitaka kuwa wa kwanza?
Naam, naam, naam. Heshima yako ndugu Lissu.
Naomba kuona mikono. Kaka Udadisi, ulitaka kuwa wa kwanza?
Salama kaka Chambi,
Karibu.
Naam, naam. Swali langu ni la uelewa kuhusu Nyerere na wapinzani wake ndani ya vikao vya chama na serikali enzi za utawala wake. Kwa jinsi ulivyoelezea hii historia ya Nyerere na madaraka yake ya kifalme aliyokuwa nayo, je, hii inamaanisha siku zote mambo yalienda upande wake? Mfano umetoa mfano wa Sarawati, lakini mimi ninavyojua Sarawati mwisho wa siku aliibuka kidedea. Je, hiyo sio ishara kwamba kuna wakati walikuwa wanamwelemea Nyerere kwenye vikao na maamuzi yalikuwa pengine hayaendi kama anavyotaka? Asante.
nashukuru. Kwanza hilo swali ni gumu sana kulijibu Na sababu ni kwamba kwa taratibu za nchi yetu zilivyo, ambazo ziliwekwa kwa kiasi kikubwa na yeye mwenyewe, kuna vitu vingi sana vinavyoendelea serikalini ambavyo hatuvifahamu, na hatuvifahamu kwa sababu hatuna sheria wala hatuna utamaduni wa kudeclassify nyaraka mbalimbali za serikali juu ya maamuzi yanayofanywa katika vikao vya, iwe ni baraza la mawaziri au maamuzi ya rais au nini. Kwa ni vigumu kujua ni kwa kiasi gani kulikuwa na demokrasia katika vikao vya chama cha TANU wakati ule, vya Chama cha Mapinduzi, au vikao vya baraza la mawaziri, mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye Ikulu na vitu kama hivyo, kwa sababu hatuna hiyo tradition ya kudeclassify nyaraka, na hiyo inakuwa ngumu sana kuelewa hasa hivi lini alihojiwa au vikao vilikuwa vinaendeshwaje kwa uhuru kiasi gani and so on and so forth. Lakini bado tunaweza tukafanya intelligent guesses. Tunaweza tukafanya kuguess ni kufanyaje, tukajaribu kufanya nini, kufikiria hali ilikuwaje. Ushahidi ni pache, ushahidi ni mchache mchache wa hali ilikuwaje. Wewe umemtaja Chief Herman Sarwat. Kitu muhimu about Chief Herman Sarwat na kilichotokea kwenye uchaguzi ule wa mwaka 60 ni kwamba sheria ya uchaguzi ilikuwa tofauti sana na sheria za uchaguzi zilizokuja na Nyerere huyu tunamzungumzia huyu. Mwaka 60 wakati wa uchaguzi ule wa uchaguzi wa bunge la uhuru, sheria ilikuwa inaruhusu, sheria ya uchaguzi, na bahati nzuri nimefanya utafiti sana na namalizia sasa hivi wa haya maswala ya uchaguzi, so I know what I'm talking about. Sheria ya uchaguzi iliyotungwa na wakoloni mwaka 57 ilikuwa inaruhusu wagombea binafsi. Kwenye uchaguzi wetu wa kwanza kabisa wa wabunge wa mwaka 58 na 59 ulifanyika kati ya September 58 na February 59. Watu waliogombea kama wagombea huru, wagombea binafsi wasiokuwa wa vyama vya siasa walikuwa wengi kuliko waliogombea kwa tiketi ya TANU au ya ANC au ya ATP, UTP ya wakati huo. Uchaguzi wa pili wa mwaka 60 ulikuwa vile vile unaruhusu independent candidates. Kwa hiyo Chief Herman Sarwat alipo kataliwa na TANU, kupendekezwa na TANU, alikuwa mwanachama wa TANU. TANU na Nyerere walipomkatalia kugombea jimbo la Mbulu miaka hiyo, akaamua kugombea kama an independent candidate, pamoja na kwamba alikuwa mwanachama wa TANU. Kwa hiyo alipita kwa sababu sheria ya uchaguzi ilikuwa inaruhusu independent candidates. Mwaka 62, mwaka 61, 61, 62, mara tu baada ya uhuru, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana bungeni. Kulikuwa na debate kali sana bungeni juu ya Africanization, juu ya uraia. Ile mijadala ya bungeni ilikuwa mikali, na historians wa kipindi hicho wanasema partly One reason Nyerere decided twende kwenye jamhuri na rais awe na mamlaka ya kudhibiti bunge came out of hiyo shock ya mijadala ya mwanzo ya bunge la uhuru. Baada ya hapo, kuanzia mwaka 65 ubunge ukaunganishwa na wanachama wa chama cha siasa. As a result ni hii ambayo tunayazungumza. Kwenye matukio machache ambayo tunafahamu kulikuwa na mgogoro, walimkatalia Nyerere, walivurumishwa kwenye chama au walishughulikiwa kwa njia zingine. Ndio maana nilianza kwa kuwazungumza kina Choga, kina Wilfred Mwakitwange, kina Elia Anangisye, kina Lwanyantika Masha na wengine waliofukuzwa TANU kwa sababu hawakukubaliana na sera zake. Ya Jumbe mnayafahamu. Jumbe na Wazanzibari walipomletea Mwalimu za kuleta juu ya muungano, walishughulikiwa vile vile, wakafukuzwa kwenye wakang'olewa madarakani, wengine wakawekwa kizuizini na wengine wakafukuzwa kwenye chama. Kwa hiyo ushahidi kidogo uliopo wa mijadala katika ndani ya serikali au ndani ya chama chao una suggest very strongly kwamba ilikuwa ni hatari kumbishia Nyerere, ilikuwa ni hatari. Miaka ya mwanzo mwanzo walikuwa wanawekwa kizuizini. Ndio maana kina Babu ambaye alimuokoa na kifo, a sure death, kama angemrudisha Zanzibar miaka ile. Eventually after 72 Karume ameshauawa, Babu aliwekwa kizuizini. Wekwa kizuizini miaka 6. Of course hoja iliyotolewa ambayo ilikuwa ya uongo kabisa ni kwamba alishiriki kwenye mauaji ya nini ya Karume. It was pure nonsense. Lakini wanaojua wanasema Babu hakukubaliana na Nyerere kabisa kwenye namna ya nini ya kuendesha nini ya kuendesha uchumi wa kijamaa. Babu alikuwa mjamaa na yeye. Ambia Mwalimu, ujamaa haina maana ya kuchangia umaskini, ya kugawana umaskini. Ujamaa tunagawana pato ambalo limefanya nini? Limeshapatikana, pato la tatu tunaligawana, sio kugawana umaskini. Huu ujamaa wako bwana ni kugawana umaskini. Kizuizini. Kakumbuka kwamba ameshiriki kumuua Karume. No, nonsense. Kwa hiyo the little evidence that there is suggests kwamba hakukuwa na demokrasia ndani ya nini? Ndani ya vikao vya chama na ndani ya serikali. Bungeni ilishakufa of course. Ya bungeni yanajulikana kwa sababu mijadala ya bungeni huwa ni ya wazi. Kwa hiyo hakuna nini? Huwa kuna maneno maneno kwamba kuna demokrasia ndani ya uongo. Mifano ambayo inafahamika, kukiwa na demokrasia watu wakizungumza wakihoji nje. Nimemaliza kujibu swali lako kaka.
Sawa sawa, asante. La moderator akiniruhusu labda naweza nikaweka nyongeza. Mfano, niliona ripoti za CAG za kipindi cha Mwalimu Nyerere na nilikuwa naona kwamba kulikuwa na taarifa wanaibua ubadhirifu na kulikuwa na skendo fulani hapa katikati wakati wa Nyerere na fanana na hizi skendo za Richmond zote zilikuwa zinaibuliwa. Sasa hiyo sio ishara kwamba madudu yalikuwa yanatokea kwenye serikali yake, sio kwamba yalikuwa yanafichwa na yenyewe yalikuwa yanatoka yanajulikana.
Labda za Lord Rajpal kaka mudadisi, wakati huo za kina Lord Rajpal.
The issue is ilikuwa zinaibuliwa alafu inakuwaje? Huu utamaduni wa kulinda waovu ulianzia wapi? Kina Mwingira waliponunua ndege Ndege ile ya iliyoruka mara moja tu walifanywa nini? Mi wakati naenda sekondari mwaka 83, mkuu wa mkoa Augustine Mwingira, mkoa wa Arusha, a few years earlier alikuwa amehusishwa na hiyo kashfa ya ndege ya nini, ndege ya nani, ndege ya ATC. Aliyenunua feri mbovu alikuwa Mustafa Nyang'anye. Darozi, wewe unafahamu,
Ndiyo mheshimiwa, na cheki hapa. Ndio, na cheki hapa ni Nyang'anyi.
alifanywa nini? Aliondoka kwenye baraza la mawaziri, eh? Kwa hiyo yes, yalikuwa yanaibuliwa mambo kama hayo. CAG alikuwa anafanya kazi yake, eh? What happened? Kwenye vita ya walanguzi na wahujumu uchumi, nakumbuka vita ya Sokoine,
Ndiyo, wakati wa Sokoine. Ndiyo mheshimiwa.
ehe, kulikuwa na nini? Sokoine kamweka ndani Edward Barongo, Barongo rafiki yake Nyerere, Nyerere akamfungulia, Sokoine akamrudisha ndani. Au mmesahau?
Nakumbuka mheshimiwa.
Nakumbuka.
The point is this. Tumwelewe Mwalimu. Hii jitihada ya kumtakatifuza kisiasa na kidini ni namna ya kuficha matatizo ya mfumo tulionao sasa hivi, kwa sababu mfumo tulionao sasa hivi una kivuli cha Nyerere everywhere. Kwa kama Nyerere ni mtakatifu asiyeguswa, maana yake ni kwamba kazi ya mikono yake ni kazi takatifu isiguswe. Kwa hizi jitihada za kumwenzi ni politics, zimekaa kisiasa zaidi. Tukitafuta ukweli wa kihistoria ndio tunakutana na haya.